Kishindo cha awamu ya sita.
Kishindo awamu ya sita, niko Mbarali mkoani Mbeya kuangazia mradi wa kuboresha usimamizi wa mali asili na kukuza utalii kusini mwa Tanzania. Serikali inatekeleza mradi huu kwa lengo la kuhakikisha mali asili inalindwa, lakini pia kupunguza kama si kuondoa kabisa migogoro ya wafugaji. Imeenda kujenga mabirika takribani 5 kwa ajili ya kunyweshea mifugo ya wafugaji na kuwezesha pia kupata maji si tu kwa ajili ya wafugaji, lakini pia kwa ajili ya wakazi wa maeneo haya. Hiki ni kishindo cha awamu ya sita. Mimi ni Agnes Mbapu. Twende tukawasikilize wafugaji na wakulima pamoja na wananchi wa vijiji hivi wakishukuru serikali na kukiri mradi huu kuwasaidia katika utekelezaji wa shughuli zao za kiuchumi na za kilimo.
Ninapenda kuishukuru serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ikiongozwa na Mheshimiwa Dr. Samia kwa kuweza kutuletea huu mradi wa birika kwa ajili ya mifugo ya wafugaji wa kijiji cha Manyenga. Kusema kweli, nipende kutoa shukrani zangu za dhati na kwa niaba ya halmashauri ya kijiji cha Manyenga, huu mradi tumeweza kuupokea kwa mikono yote miwili na tuna furaha zaidi na tunaipongeza serikali ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Hassan. Hivyo huu mradi umeweza kusaidia wafugaji wa kijiji hiki cha Manyenga, kwani mifugo imeweza kutumia huu mradi kwa kupata maji na wafugaji wameweza kunufaika. Pia huu mradi umeweza kusaidia hata kwa upande wa wananchi kupata matumizi ya maji majumbani kwao, maana pale hivi pana kituo ambacho kipo pale kwa ajili ya kusaidia wananchi wa mtaa huu hakupata haya maji kwa matumizi ya majumbani.
Asante Jamhuri ya Muungano kwa kutukumbuka kutuletea birika hili, kwa sababu muda mrefu huwa tunasikia mabirika hapo, lakini leo hii na sisi hapa limejengwa. Mimi kwangu siku wanapochimba hii kisima nikawa kama ndoto, nilitetemeka baada ya maji yale kutoka chini pale, na vijana jitahidi kifuku kizima maji yamejaa, wanakwama na magari, lakini wao walijitahidi kuletea huduma hii huku polini na huku sisi tuko msituni, kama unavyojua leo umepita hata mwenyewe kwa kushuhudia kwa tabu. Tuna tabu nyingi za maji. Ng'ombe tunapeleka huko bustani za watu, tunagombana, sebetu zinakufa, vijana wanaumia vifua kwa ajili ya kufukua yale maji. Na saizi tunashukuru jamhuri yetu pamoja na ninyi pia kuja kutujulia sehemu ambayo tunaishi. Mimi kwangu kama ndoto kwamba wataalamu kweli watakuja kuja eneo hili. Na sasa ninachoomba serikali iendelee kujitahidi kuenda kutafuta na wengine kama sisi pande zote za Tanzania. Najivunia maji napata ya masafi ya kunywa na mifugo nayo inakunywa maji masafi kwa muda mwafaka. Kwa hiyo ndio ninachojivunia zaidi.
Uwepo wa mradi huu umesaidia asilimia kubwa kwa maeneo yetu haya, maanake ni kipande cha maeneo. Kwa hiyo tunashukuru kwamba mradi huu umeweza kutugawanya kwenye kipande hiki, tusiwe tuna mwingiliano kati ya kwenda kunywesha kwenye madimbwi yale ya kuchimba kwenye visima kwenye skimu. Kwa hiyo hiyo kidogo imetupunguzia mzigo huo.
Kwa kweli namshukuru Mama Samia kwa kazi aliyoifanya kwa kutusaidia huu mradi, kwa sababu tulikuwa tunapata shida kunywesha ng'ombe. Ng'ombe hawa wanaweza kawa wanaenda kwenye vyanzo vya maji kunywesha maji, kupeleka kwenye maji huko ng'ombe, lakini wakiwa wanapeleka kwenye ng'ombe huko kunywesha, tunakutana na changamoto nyingi sana. Unakuta wanapita eneo la mashamba tulikolima, tunafika mahali wakulima na wafugaji tunaanza kupishana kwa sababu wanavyoenda kunywesha maji, wanavyopita wanapita kwenye maeneo ya mashamba. Kutokana na huu mradi tunamshukuru sana Mama Samia kwa kutusaidia. Tumefika mahali ametuondolea changamoto zingine ambazo zilikuwa zinatusibu. Kwa hiyo tunawashukuru kwa kutupa huu mradi, huu mradi tutautunza. Vingine tunamshukuru Mama Samia, sisi ni wanawake Tunaenda kuchota maji mbali kwenye visima, tunachota tunahangaika, unatoka usiku kwenda kuchota maji. Lakini tunamshukuru Mama Samia kupitia huu mradi ametutua ndoo kichwani sisi wamama, tuna bomba ile hapo, tunachota maji, tunachota kwa wakati, tunarudi, tunawasaidia watoto wetu kwa wakati. Kutokana na zile changamoto ambazo zilikuwepo, saizi ametupunguzia mzigo, tunaishi kwa raha.
Kiujumla mimi nishukuru tu kwenye serikali ya awamu ya sita ambayo inaongozwa na Mama Samia Suluhu Hassan kwa kutujengea kalo hili kwa ajili ya mifugo yetu. Kwanza limetupunguzia migogoro mikubwa sana, kwa sababu huko nyuma tulikuwa na migogoro sana kati ya wakulima na wafugaji, kwa maana kwamba mifugo hii ilikuwa inaenda kunywa kwenye vyanzo vya maji, na inapokwenda kule na wakulima wamelima kule, sasa wanaweza wakanywesha wakapitisha kwenye mashamba ya watu, tayari migogoro inakuwa mikubwa. Kwa sasa tumshukuru sana Mama Samia kwa kutujengea, kwa sababu sasa tayari migogoro huko imepungua. Mfugaji kwa sasa hawezi kupeleka ng'ombe kule kwa ajili ya kunywesha kwa kuwa pa kunyweshea papo. Hivyo tumshukuru sana Mama Samia na tunaomba aendelee kutupa misaada ya namna hii. Na kitu kingine labda niseme kwamba kwa sasa hata vyanzo vya maji ambavyo vilikuwa vinaharibiwa na mifugo huko vitakuwa salama na vitaendelea kutiririsha maji kama ilivyokuwa huko nyuma.
Sisi kama wafugaji tumepokea mradi huu wa REGROW kwa manufaa makubwa sana, kwa sababu hapo mwanzo tulikuwa tunachimba visima huko mitoni na tulikuwa tunapata maji ya kunyweshea kwa tabu sana. Tulikuwa tunaweza ukachimba kisima mpaka kwa chafuti 5 mpaka 6 na kunyweshea kwenyewe kunakuwa kwa tabu. Kwa hiyo kupata huu mradi kumetuwezesha tuanze kuona manufaa mazuri, ng'ombe zinakunywa kwa raha, hazipati tena shida ya maji. Kwa sasa nahisi migogoro itapungua kwa sababu wafugaji na wakulima wote kwa pamoja tulikuwa tunategemea mito. Kuna wakulima walikuwa wanapanda wanalima kando kando ya mito kwa ajili ya bustani za kiangazi, na si kama wafugaji tulikuwa tunaenda kando kando ya mito humo humo kuchimba maji ya kunyweshea ng'ombe. Kwa hiyo kwa saizi, kwa sababu tumepata mradi huu, na sasa wafugaji tutabaki huku, labda kwa huko hatutawafikia tena hao wakulima.
Kwanza nianze kumshukuru mama kwa mradi huu wa REGROW kwa kutuwezesha kupata mabirika haya. Kwa kweli mwanzoni tulikuwa tuna hali mbaya, migogoro ilikuwa mingi kati ya wakulima na wafugaji, lakini kwa sasa migogoro hiyo imepungua. Vile vile mifugo yetu pia imeweza kuimarika afya. Mwanzoni hali ilikuwa mbaya ya maji kwa binadamu, vile vile pia na mifugo. Tulikuwa tunaharibu vyanzo vya maji kutokana na kufuata maji huko kwenye vyanzo, lakini kwa sasa tunafikiri hatuwezi kwenda tena kulingana na maji tumepata. Mwanzoni kulikuwa na migogoro ya kati ya wakulima na wafugaji, maana kwa kugombaniana maji. Malisho yapo, lakini maji tulikuwa tunagombaniana. Wakulima wanahitaji maji kwa ajili ya kutumia kwenye kilimo cha umwagiliaji wa mpunga, lakini vile vile na wafugaji nao walikuwa wanahitaji maji kwa ajili ya kunyweshea mifugo. Kwa hiyo migogoro ilikuwa mingi, lakini kwa sasa nafikiri migogoro haipo, imepungua kwa kiasi kikubwa sana. Namshukuru sana Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kwa mradi huu wa REGROW.
Tunashukuru Mama Samia ametuletea mradi. Tunashukuru sana kwa kuwa tumenufaika mradi huu, imetusaidia sana. Ng'ombe walikuwa wanaenda huko mashambani kupata maji, lakini leo hii ng'ombe napata maji hapa. Hata sisi wenyewe tulikuwa tunafukua visima, unakuta kisima kirefu unainama mpaka ndio upate uchote kwenye bakuli maji, lakini leo hii tunachota kwenye Birika hilo tunanufaika maji masafi. Tunashukuru sana Mama Samia Suluhu aliyetuletea maji haya. Tunashukuru sana kwa kuwa nyuma tulikuwa tunahangaika sana, mara tunafuata huko ng'ombe zinakokwenda kunywea maji, ndio tunachukua punda tunabeba maji kwa punda, lakini leo tunafurahi sana, maji yako jirani, tunamshukuru sana.
Kwa kupitia mradi huu umeenda kupunguza maeneo makubwa ya migogoro. Mwanzo tulikuwa tuna changamoto ya kupigana kati ya mkulima na mfugaji kukutana sehemu moja. Mkulima anataka kutumia maji hayo hayo na mfugaji anataka kutumia maji hayo hayo. Hapo ndo palipokuwa panapatikana changamoto za kupigana, ndo kusikia migogoro ya mkulima na mfugaji. Lakini kupitia mradi huu tunashukuru kwamba sasa mkulima ataenda kulima kwa raha na mfugaji ataenda kuboresha mifugo yake kupitia huu mradi. Changamoto haziwezi kuisha. Tulikuwa tunamwomba Samia Suluhu Hassan, Rais wa Tanzania, kupitia bajeti hii ya 2024 2025 atuletee mradi wa josho ambao pia nao kuna umuhimu katika wafugaji, kwa sababu kama ng'ombe zitakunywa maji mazuri haziogi, ina maana magonjwa bado hayawezi kutoka. Kwa hiyo tukiletewa na josho, at least kwa kweli mifugo yetu itaenda kuboresheka kuwa ni mifugo bora.
Lakini kwa sasa kwa maji haya ya uhakika, nina uhakika pia kutakuwa na afya njema ya mifugo. Lakini pia faida nyingine kwenye mradi huu hapa ambao ni wa Kalo, upande wa mto Kioga, manake kwa sababu ng'ombe nyingi kipindi cha kiangazi zilikuwa zinaenda mtoni kwenye mto kutafuta maji. Kwa wakati huu manake zitakuwa zinakuja kunywa huku, manake usalama wa kingo za mto utakuwa ni wa kiwango kikubwa kuliko mara ya kwanza. Hivyo pia usalama huo utakuwa umeongezeka kuliko mara ya kwanza, kwa sababu tunawaelimisha kwamba pia tunaomba wafike mtoni, lakini kutokana na changamoto ya maji lazima afike. Kwa hiyo kwa wakati huu manake hilo linawezekana kuendelea kuulinda mto ili uendelee kuwa na ili uweze kuwa na usalama. Lakini pia kwa kuwa kutakuwa na usalama wa mto kwa maana ya zile kingo, manake pia kwa kijiji cha Manyenga kwa kuwa kinakuwa na changamoto ya mafuriko, maana tutaenda pia kupunguza kiwango cha mafuriko kwa kuwa zile kingo zitakuwa zipo vizuri.
Hiki ni kishindo cha awamu ya sita.
Hayo ni ya wananchi wakikiri na wengine wakisema ni kama ndoto, hawakuwahi kudhani wala kufikiri kwamba na wao wangeweza kupata huduma hii katika kijiji chao. Hii ndio serikali ya awamu ya sita inayotekeleza kwa vitendo kupitia mradi wa REGROW. Mhandisi Abisai Chilunda ni afisa maji, yeye ndio msimamizi anayesimamia utekelezaji wa miradi hii katika wilaya ya Mbarali mkoani Mbeya.
Kwenye mradi wa mabirika pia, miongoni mwa shughuli ambazo Bodi ya Maji ya Bonde la Rufiji imetekeleza kupitia mradi wa REGROW ni pamoja na ujenzi wa mabirika ya kuweza kunyweshea mifugo. Na lengo kubwa la ujenzi wa hayo mabirika ni kuweza kupunguza mifugo kwenda kwenye vyanzo vya maji. Kwa sababu ukiangalia kwenye upande wa wilaya ya Mbarali kuna changamoto kubwa ya mifugo katika wilaya ya Mbarali ambazo inachangia kwa kiasi kikubwa kuweza kuharibu vyanzo vya maji. Kwa hivyo kupitia kwenye mradi wa REGROW, Bodi ya Maji ya Bonde la Rufiji imeweza kujenga mabirika matano ya kuweza kunyweshea mifugo, na lengo kubwa ya hayo mabirika ni kuweza kuhakikisha kwamba mifugo haiendi kuharibu vyanzo vya maji, kwa sababu mifugo inapoenda kwenye vyanzo vya maji ndio ambayo huwa inakuja kupelekea mikondo ya maji kuweza kupoteza mito kuweza kupoteza mikondo yake. Na kwenye gharama ambazo zilizotumika kwenye hayo mabirika, hiyo kazi imefanywa na mkandarasi. Kwa jumla ya hayo mabirika matano, gharama ambazo zilizotumika ni shilingi milioni 670.
Pia tulikuwa na kazi ya ujenzi wa mabirika ya kunyweshea mifugo. Nafikiri mtakuwa mmeyaona. Kwa nini tunajenga? Katika kipindi cha nyuma tulikuwa na changamoto ya mifugo kuingizwa kwenye vyanzo vya maji kwenda kunywa maji, na hasa wakati wa kiangazi na kuchungia. Kwa hiyo mifugo inapoingia kwenye vyanzo vya maji na kwenye kingo za mito zinaharibika. Kwa hiyo inasababisha kingo za mito kuharibika lakini pia kuharibifu wa vyanzo vya maji. Kwa hiyo mradi umesaidia ujenzi wa mabirika matano katika vijiji vitano kwenye wilaya ya Mbarali. Naweza nikasema haitoshelezi kwa sababu uhitaji ni mkubwa, lakini angalau, na hii inatusaidia sisi kama wasimamizi wa rasilimali za maji kuokoa vyanzo vya maji, lakini pia kulinda kingo za mito ambazo wafugaji walikuwa wanapeleka kunyweshea. Pamoja na ujenzi huu, kwenye design ya miradi hii tuliweka eneo la maji ya kunywa, na nafikiri ni uzoefu wa pekee. Miradi mingi ukikuta kama wanajenga tu na birika basi hawazingatii ile nani. Baada ya wakati wa design tuliona maeneo haya wafugaji pia hayana maji ya kunywa. Kwa hiyo tumeweka angalau kila tulipojenga birika tuna DP moja ya maji ya kunywa. Kwa mtu akija kunywesha mifugo yake anapata pia na maji ya kunywa. Hii pia inatusaidia kupunguza uchafuzi wa maji, kwa sababu kina mama walikuwa kwa sababu ya uharibifu, ukosefu wa maji, walikuwa wanaenda mtoni kufua, kuogea, umeona eh? Sasa wanapofua na kuogea, kuna miradi mingine ya maji ya kunywa inayochukua maji kutoka kwenye mito hiyo moja kwa moja. Kwa hiyo tunapokuwa tumewapa maji, maana yake kwa namna moja au nyingine pia tumesaidia kupunguza uharibifu wa vyanzo vya maji na uchafuzi wa mazingira, kwa maana ya watu kuogea mtoni na kufulia. Lakini tumesaidia hizi kaya. Ukienda kwa mfano Manienga nafikiri ni zaidi ya kaya 400. Hii ni idadi kubwa ya watu. Ukitumia kila kaya watu watatu mathalan, utaona ni watu wengi. Kwa hii na yenyewe imesaidia sana. Na hii imetusaidia sasa kupunguza mifugo inayoingia kwenye vyanzo vya maji, lakini pia ufanisi kwenye uzalishaji wa mifugo. Sababu mifugo inapopata maji ya kutosha kwenye mazingira ambayo ni mazuri na maji masafi, pia kile kiwango cha uzalishaji wa mifugo kinaongezeka. Kwa hiyo mradi umesaidia hiyo kwa maana ya kuwapunguzia wananchi adha ya kukosa maji ya kunywa, lakini kukosa sehemu ya kunyweshea mifugo. Tumekuwa pia na kazi ya ushirikishaji wa wadau katika usimamizi wa vyanzo vya maji. Ni zoezi ambalo linahusisha sekta mbalimbali. Kwa sasa ili kusudi muweze kuongea lugha moja, ilikuwa ni muhimu sana kuwa na vikao vya pamoja vya majadiliano na kukubaliana namna nzuri ya kusimamia na namna nzuri ya kukabiliana na changamoto za usimamizi wa rasilimali za maji na mabadiliko ya tabia nchi. Kwa hiyo kutokana na majukwaa haya ya wadau ambao mradi umesaidia sana kuongeza uelewa wa wananchi katika usimamizi, lakini pia katika kuzingatia masharti ya vibali vya matumizi ya maji. Kwa sababu kila mtumia maji kwa mujibu wa sheria ile namba 11 mwaka 2009 ya usimamizi wa rasilimali za maji, kila mtumia maji anatakiwa kuwa na kibali cha matumizi ya maji. Kwa hiyo kipindi cha nyuma mtu ulikuwa unakuta hata mwezi wa saba amefungulia maji, wakati huo mwezi wa saba maji hayo tunahitaji kwa ajili ya matumizi ya uzalishaji wa umeme. Kwa hiyo ule uelewa pia umeongezeka, lakini ushiriki wa wadau wengine katika kusimamia vyanzo vya maji na mazingira umeongezeka. Kwa mfano tumeona kuna wadau ambao sasa na wao wanaingia kupanda miti, wanaanzisha vitalu vyao, lakini pia kuna wadau ambao wamekuwa tayari sasa hata kutoa fedha zao, kwa mfano kama TANESCO kutoa fedha zao kwa ajili ya kugharamia majukwaa ya majadiliano, lakini kutoa fedha zao kwa ajili ya kuhakikisha kuna usimamizi endelevu wa rasilimali za maji katika bonde la Usangu. Bonde la Usangu ni muhimu sana na ni sio kwa ajili tu ya mradi wa kuendeleza utalii kusini, lakini pia kwa uchumi wa nchi. Mito mingi inayojaza mabwawa ya umeme ya Mtera, Kidatu na Nyerere inatoka katika maeneo hayo. Kwa hiyo tunaongelea takribani 15% ya maji yanayoingia kwenye bwawa la Nyerere yanatoka katika bonde la Usangu katika mto Great Ruaha. Kwa contribution hiyo hauwezi kuipuza, ni muhimu sana.
Hiki ni kishindo cha awamu ya sita.
Tunaishukuru serikali kutuletea mradi wa REGROW ambao umeweza kutupa unafuu wa mifugo yetu ambayo wananchi wangu walikuwa wanapata shida sana. Maanake baada ya serikali kutuletea huu mradi wa REGROW, maanake wamejenga na saa hizi tumeanza kunywesha mifugo kama mnavyoiona, ingawa siku za nyuma kabla ya mvua haijakata, maanake walikuwa wananywesha Sehemu mbalimbali, kwa sababu maji yanakuwa ni mengi yanazagaa. Lakini kwa muda huu sasa kuendelea miezi ya huko mbele, maana yake tunategemea hapa. Na toka hata ng'ombe zianze kunywa hapa, tunaona hata afya zimeanza kubadilika, kwa sababu kipindi kama hiki zinakunywaga maji ambayo yanakuwa sio mazuri, yanakuwa machafu, yanachimbwa kwenye madimbwi, lakini vile vile zinakunywa machafu, lakini vile vile tunaharibu na vyanzo vya maji ambavyo ni faida ya taifa kwa ujumla. Kwa hiyo maana yake wanapoharibu wana Manyenga, basi tunakosa hii faida kwa serikali kwa ujumla. Lakini kwa sasa naamini kwamba kupitia mradi huu wa REGROW basi vyanzo vya maji vitapona, vitaendelea kuwa salama na vitaendelea kutiririsha maji kwenda mito mikubwa kwa maana ya kufua hata umeme. Lakini vile vile kwamba hata wafugaji changamoto hii ya unyweshaji na kuchimba visima sehemu mbalimbali maana yake halitakuwepo tena. Na tunategemea kwamba tuendelee kuandaa utaratibu unyweshaji mzuri na kutunza huu mradi, maana uendelee kutusaidia miaka yote ambayo serikali ya Samia Suluhu Hassan imeweza kutuletea. Na tulikuwa tunaangalia tu kwenye vyombo vya habari, kwenye TV na nini, kwamba kuna wenzetu wananufaika na mabirika ya kunyweshea mifugo, kitu ambacho sisi tulikuwa tunaona kama hakiwezi kutokea kwenye kijiji chetu na hasa Manyenga kata Mawindi, maana hatujawahi shuhudia vitu vya namna hii. Lakini kwa saizi maana yake tumeshuhudia na tunaona moja kwa moja na tunavitumia, jambo ambalo tunaipongeza sana serikali ya Samia Suluhu Hassan kwa kutusaidia mradi huu. Na naamini kwamba hata changamoto za wafugaji kupitisha maeneo mbalimbali, hata ya wakulima kupitisha kwenye kuharibu tena na vyanzo vingine, kusababisha mchanga kuingia kwenye mto Kioga. Tuna mto Kioga ambayo inatiririsha maji kwenda Ruaha Mkuu. Yote haya yataenda kuzibika, tusiende kuwa na uharibifu wa namna hiyo. Lakini pia bado katika shukrani hizi ambazo tunazitoa kwenye serikali, tunaomba pia kwamba tumeletewa mradi huu na tuna maji ambayo tunayatumia, mifugo yetu tunayatumia na inakuwa safi, lakini tuna upungufu wa kitu kimoja. Tunaomba nacho kama itakuwa inawezekana, mpango wa serikali umekaa vizuri kwa maana ya josho, ili ziweze kunywa lakini ziweze kuoga, kuonyesha magonjwa mbalimbali na mifugo yetu iwe na afya kutokana na maji, lakini pia na josho. Lakini pia kitu kingine kwamba tumeletewa mradi huu kwenye eneo hili la ukanda wa kaskazini wa kijiji changu, lakini pia tuna wafugaji ambao wapo ukanda wa kusini ambao ni upande mbali kidogo kutoka hapa. Kwa kama napo pange serikali ingeweza kutusaidia, labda imeandaa ikatuandalia fungu la kuweza kututengenezea kitu nani mradi mwingine kule, basi inaweza ikatusaidia zaidi hata wafugaji ambao wako mbali zaidi upande wa kusini mwa eneo letu la kijiji changu cha Manyenga, na wenyewe wakaweza kupata. Lakini bado tunaendelea kushukuru kwamba wananchi hao mnaowaona kwenye kitongoji hiki cha Chabegenja ni wananchi ambao ni wanaishi huko wa kabila la jamii ya Kimasai na ni wafugaji pia. Lakini hata maji ambayo walikuwa wanatumia kwa kunywa yalikuwa maji sio safi na salama. Maana yake walikuwa wanachimba tu bondeni kwenye eneo hili, bondeni mna chemchem kidogo, na maji hayo wanayatumia kwa kupikia pamoja na kunywa, maji ambayo yanakuwa na rangi ya maziwa kiasi kwamba wewe mtu ambaye hujazoea kuyatumia huwezi kuyatumia. Lakini basi walikuwa wanaishi kwa kutumia maji hayo hayo yenye rangi ya maziwa maziwa, wanapikia na wanakunywa. Lakini kupitia mradi huu maana yake wametutengenezea na bomba nyingine kwa ajili ya matumizi ya binadamu na yanaendelea kuwasaidia wananchi wa eneo hili la kitongoji cha Chabegenja. Ingawa kule makao makuu ya kijiji kuna maji ambayo ya mtiririko ya Lubuga Mawindi, huku yalikuwa hayajafika bado, serikali haijatuandalia utaratibu wa kufikisha huku. Nafikiri kuna mpango wa kuandaa bajeti ili yaweze kufika huku, lakini kwa sasa kupitia mradi huu maana yake tayari wananchi wangu kama mnavyowaona wanaendelea kuyatumia maji muda wote. Kwa hiyo wanaona kama ni serikali nyingine sana ya nchi hii ambayo imeweza kuwasaidia kwa kiasi kikubwa cha namna hiyo. Kwa hiyo sisi tunaomba mtuendelee kutupelekea shukrani kwenye serikali inayoongozwa na Samia Suluhu Hassan kwamba tunamshukuru sana na tunamuombea maisha marefu, lakini pia hata uchaguzi unaofuata pengine aweze kupita tena, tunaamini anaweza akatusaidia na mengine makubwa zaidi.
Kwanza kabisa naweza kuishukuru serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kutuletea huu mradi mkubwa wa birika la mifugo kwenye kijiji cha Manyenga.
Kwa kipindi chote kabla ya huu mradi, manake ng'ombe zilikuwa zinahangaika sana namna ya kupata maji nyakati hizi za kiangazi. Manake ilikuwa shida, walikuwa wanakwenda kuchimba vile vidimbwi kwenye maeneo ya skimu na hali ilikuwa inaleta migogoro baina ya wale viongozi wa skimu pamoja na wafugaji. Lakini sasa kupitia huu mradi sasa unaenda kuondoa ile migogoro midogo midogo ambayo ilikuwa inajitokeza. Na sasa kupitia huu mradi na haya maji jinsi yalivyo, maana yake ng'ombe, afya za ng'ombe zitaimarika sana. Kama mnavyoona hao ng'ombe walivyo na afya mzuri, na sasa ndivyo itakavyokuwa siku zinazoendelea hizo. Kwa kweli tunaweza kuwashukuru sana serikali kwa huu mradi, umeweza kutuwezesha na kuleta hamasa kwa wafugaji, na sasa tumejikuta kweli tupo kwenye Tanzania yetu. Tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kupitia huu mradi sasa hivyo vyanzo na uhifadhi utaenda kuhifadhi, kwa sababu wafugaji sasa hawataenda kwenye vyanzo vya maji, na sasa watakuja kwenye eneo ambalo tayari limeshatengwa la kunyweshea hii mifugo. Na kama mnavyoona hadi ili eneo lote limeweza, kama mnavyoona limeboreshwa, kwa sababu ili eneo lote kitongoji cha wafugaji, kama mnaona mazingira yalivyo, manake walishatambua namna ya kutunza mazingira.
Haya yote yanatekelezwa na serikali ya awamu ya sita chini ya mwongoza utalii nambari 1 nchini Tanzania. Huyu ni Rais Samia Suluhu Hassan. Na hivi ndivyo maana halisi ya kazi iendelee, na kazi inaendelea. Hiki ni kishindo cha awamu ya sita. Mimi ni Agnes Mbapu. Tukutane wiki ijayo, kazi iendelee.
Hiki ni kishindo cha awamu ya sita.